Yeah. Oh, yes! Watu wa Kenya na Nairobi yote, mpo tayari? Oh, yes! Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko, kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, anawaalika wote kwenye ibada ya kuvunja madhabahu ya familia, Operation Okoa Boma, ibada kinyume na madhabahu ya ukoo, vifungo vya kizazi na waharibifu wa familia.
Kitovu inakatika, kitovu inakatika, kitovu inakatika. Kamata ndio hiyo, kamata ndio hiyo. Kitovu inakatika, kitovu inakatika. Itatatatata, inakatika ndio hiyo, inakatika, inakatika. Pokea mara moja. Ila kitovu inakatika, kitovu ya laana, kitovu ya mashetani, kitovu ya uchawi inakatika, inakatika, inakatika kwa jina la Yesu. Hii mkono yangu itabadilika mbele yako. Hii mkono yangu itabadilika mbele yako. Hii mkono yangu itabadilika mbele yako. Thank you Jesus. Thank you. Yesu alitokea kwao na mikono ya Yesu ikabadilika, macho ya Yesu ikabadilika. Vuta hewa mara ya kwanza, breathe in out. Vuta mara ya pili, breathe in out. Angalia mkono hii, angalia hii mkono, angalia hii mkono, angalia hii mkono. Vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani, vuta. Pa, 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 pa. Yes. Rekata yabakata, lekata ta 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 ta. Moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Sema fire. Sema fire, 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 fire. Sema ni fire. Kanisa sema fire. Kanisa sema fire. Kanisa sema fire. Kanisa sema fire. Lekata ta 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 ta. Lekata ta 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 ta. Sema fire.
Je, ni wewe unasumbuliwa na majini? Ni wewe unasumbuliwa na wachawi? Unasumbuliwa boma yenu watu hawaendelei? Unasumbuliwa boma yenu mnakufa mapema? Unasumbuliwa boma yenu hamwendi nje? Unasumbuliwa boma yenu hamsikilizani? Unasumbuliwa boma yenu mnaolewa na mnarudi kwa boma? Unasumbuliwa boma yenu mnaishi bila kazi, kifo ama magonjwa yasiyokuwa na dawa. Unasumbuliwa boma yenu mnaofahamiwa na kufungwa jela, mizimu inawatesa, mazingaombwe katika boma.
41. Na hujawahi olewa. Sister zako hawajaolewa. Nyinyi wote. Hii ndio inaitwa family altar. Wanaweza wakawa wanawake wazuri ama wanaume wazuri, lakini hawafanikiwi kwa ndoa. Mungu akufanikishe ukapate ndoa yako, ukazeeke mzuri, uwe nyota kama Esther.
Alikuwa anapendwa sana huyu. Anapata wanaume wazuri wote wanamwacha.
Wanamwacha. Sasa yule nitampatia utamwacha?
Hawezi kaa.
Hawezi kaa.
Hawezi.
Ulifunga yeye wapi?
Watoto wote wanatoka.
Ulifunga yeye wapi?
Tulichukua nyota.
Watoto umetoa wangapi? Ya? Umetoa watoto wangapi? Uliweka nini kwake? Toboa hiyo siri. Toboa hiyo siri. Uliweka nini kwake?
Tulimfunga akiwa mtoto.
Ule?
Tulimfunga wakati alikuwa anazaliwa.
Ulifunga na nini?
Tulimfunga tukachukua nyota yake.
Mkachukua nyota ya ndoa. Beautiful girls. Hii ni damu inawasumbua. Na vile mko warembo hivyo mtakosaje kuolewa? Wewe songa hapa, wewe uko na roho ya kuua. Songa hapa tukuondoe hiyo kwanza. Wewe ndio first born.
Yes.
Hujaolewa pia?
Mm-mm.
Eh?
Hapana.
Na wewe pia hujaolewa. Umewahi olewa?
Niko tu na mtoto nilizaa nikiwa college.
Lakini hujaolewa ukakaa na mwanaume?
Hapana.
Toka kwake right now. I command you as a prophet. Toka kwake mara moja. Roho ya uuaji. Toka kwake mara moja. Toka kwake. Toka. Toka mara moja. Toka kwake. Toka kwake. Roho ya mauti. Roho ya mauti. Kufa mara moja wewe. Acha lala. Hey. Fanya hivi. Fanya hivi. Ninafungua maisha yako na kurekeshea maisha yako kwa jina la Yesu. Fanya hivi. Hey, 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 hey. Inua mikono kabisa juu, juu kabisa. Hey.
Unganika na maelfu ya watu Jumapili ya tarehe 12 Mei 2024 wakipokea baraka zao kupitia nabii wa Mungu Apostle Jeremiah Kioko, kwani Mungu atakuwa akimtumia kuvunja kila minyororo ya utumwa katika familia zetu na kuvunja madhabahu Inayofanya boma zisiendelee.
Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya kutokuoa, kila madhabahu ya kutokuoa, ya kutokuolewa, ya kutopata kazi, utanunua magari, madhabahu ya umasikini, come out in the name of Jesus. Kila madhabahu iliyokusanywa na waliotutangulia na wakaiacha na inatudhuru, kulingana na maandiko, kitabu cha Maombolezo 5 mstari wa 7 inasema baba zetu walitenda dhambi na hata hawako. Ninakuja kinyume na hiyo madhabahu ile babu yako aliacha, ambayo inakusumbua wewe na inasumbua watoto wako. Catch fire kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya babu yako aliacha, vunjika kwa jina la Yesu. Ile madhabahu ya nyanya yako aliacha, vunjika kwa jina la Yesu. Hakuna madhabahu ya zamani itakusumbua kuanzia leo, in the name of Jesus. Wale mko hapa, nguvu ziko hapa nyingi sana, zinaenda kushuka za kipekee. Wachawi hawana nafasi kwa nyota yako, waganga hawana nafasi kwa nyota yako, wachawi hawana nafasi kwa nyota yako. Wale mko hapa mbele, vuta hewa mara ya kwanza, vuta hewa mara ya kwanza. Wale mko hapa, jikaze kabisa, shika mwenzako, shika mwenzako. Roho Mtakatifu wa Bwana, Roho Mtakatifu wa Bwana, shuka hapa kama siku ya Pentekote. Thank you. Thank you Roho Mtakatifu. Thank you my friend. Thank you my teacher, Holy Spirit. Thank you. Vuta hewa mara ya kwanza. Breathe in out. Mara ya pili, breathe in out. Mara ya tatu, vuta, vuta, vuta. Sere. Oh my God. Oh my God. Kile natafuta mtu aamini the process. Now trust the God.
Nabii wa Mungu almaarufu Fimbo ya Musa ameinuliwa na Mungu kwa ajili yako. Viwete wametembea, viziwi watasikia, na magonjwa sugu yanapona, na wenye kuonewa na muovu shetani watawekwa huru kwa jina la Yesu.
Aya, simama. Shh, pole pole tu, usijitupe. Pole pole tu. Pole pole. Pole pole. Sema yeah!
Wa, kweli miujiza iko.
Hivyo tu. Bas. Na mimi nasema miujiza iko. Mama, kila mtu sema yeah! Pokea yako kwa jina la Yesu. Pokea testimony yako kwa jina la Yesu. Unajua Wafula ndiye alikuja hapa Sunday ya mwisho tarehe 27. Na tulipokuwa tukipraise alisikia nguvu zimeingia kwa mwili, mwili yake ikapata nguvu. Alikuwa amekalia wheelchair for how long?
For 1 month at 1 year and 4 months.
1 year. Kwa hivyo hiyo ni 16 months. Sema amen. Alikuwa Kenyatta Hospital, hata mabarua zake hatujatoa kwa hiyo kiti, everything iko pale, confirmation ya daktari na kila kitu. Sema amina. Akakuja, alikuwa ameketi pale, akasukuma kiti yeye mwenyewe mpaka hapa. Wafula, nilipewa testimony yako uliyepatia pastor wangu kwamba hata sitaki kukuuliza saa hii because inahuzunisha zaidi. Tutakuwa na ibada kubwa ya kupanda hapa kwa madhabahu. Naona hii madhabahu hii. Hii madhabahu inaongea. Madhabahu hii huwa inafanya kazi. Kama wewe uko na madhabahu, lazima madhabahu yako yawe strong. Maana madhabahu ikiwa haiko strong, hautakuwa strong. Mimi nimefanywa strong kwa sababu madhabahu Mungu aliyenipatia ni strong. Mimi nimefanywa rich kwa sababu madhabahu Bwana aliyenipatia iko na roho ya utajiri.
Nabii atapeana mafuta ya kupambana na maroho yanayoharibu boma aliyoyaombea mlimani, na atapitisha kila mmoja kwa madhabahu matakatifu ya Mungu. Pia vile vile kukuombea maombi ya kuvunja madhabahu yote yaliyosambaratisha jamii yako katika jina la Yesu.
Sema mafuta. Sema tena. So karibu sana mtazamaji. Hiyo tarehe usikose. Ile mafuta ukiyapata itakuwa mabadiliko kwako. Wale wanakurokanga usiruke mwaka. Raundi hii. Mtu aseme raundi hii. Sema raundi hii. Raundi hii wataona. Katakuwa kale kama mafuta kadogo. Nataka useme fire kwa nguvu zako zote. Moja.
Saba, ruka juu, sema fire, fire, fire. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu, rusha mikono juu. Achilia fire, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Kila mahali achilia moto, achilia moto kwa familia yako, achilia moto, achilia moto in the name of Jesus. Wale wanaotongoja kwa barabara wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa ndoa wakabebwa na maji. Wale wanaotongoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji. Wale wanaweka mitego wabebwe na maji. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele wase?
Walete marafiki na familia, pia wenye matatizo sugu yote, vifungo vya kichawi, matatizo ya ndoa na mengine yote. Mungu yuko tayari kukomboa familia kutoka kwa laana za kizazi zinazosababisha mapungufu na kurudi nyuma katika maisha yao.
Nikapona hapa instant. Na Apostle anaweza kumbuka.
Instant.
Wakati wa kitambaa nilirusha kitambaa nikiwa huko, ukauliza yule amepona instant ya kuja hapa, nikarusha juu. Nilikuwa nabeba ile nini belt ya ile kidogo sasa. Hiyo kubwa singeweza kubeba juu ina sasa ile ni ndogo, hiyo kubwa ni ya kilo 5.
Ile ndogo ile.
Vile mama na
Yaani kuna kadogo kufunga mifupa na kuna
ndio uweze, na kuna ile ingine sasa ya kuweka mbavu na hii nini mfupa ya chini inakaa kama uko comfortable.
oh.
Sasa hiyo stress yote ndio nilikuwa na.
Huyu wewe ni testimony, ulimuona haamuki
Nilimuona amuki kwa miaka 7.
kwa miaka 7. Alipokuja ako sawa saa hii.
Sasa ako sawa. Nilienda kwake usiku nikamwambia pahali ulikuwa umeenda utanipeleka.
Na ulimuona kwa TV.
Nilimuona kwa TV.
Na mkaanza masengenyo kwanza.
Haki. Nikasema kwani huyu alienda wapi? Saa hii anatembea.
Na mlipoona kwa TV mlimjua.
Si ni jirani, ni wa hapo karibu na kwetu.
Yako utatendewa leo. Na wewe uende walete Jumapili.
Amen. Amen.
Itakuwa ibada ya kupanda madhabahu. Vile huyu alipanda madhabahu akapona.
Saba.
Mungu aende awapatie pesa.
Amen.
Sunday muwe watu wa kwanza kuingia hapa Saturday.
Amen.
Tupande madhabahu hapa, tumshangilie Bwana.
Haya sasa, operesheni hii ya Okoa Boma itafanyika Jumapili ya tarehe 12 Mei 2024 hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Marikiti, opposite na Wakulima House. Usikose kuhudhuria.
Watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Makueni, watu wa Bungoma, watu wa Kakamega, watu wa Machakos, watu wa Kitui, watu wa Nairobi na vitongoji zake. Karibu sana.
Wote mnakaribishwa.